Jina langu ni Margaret Kaurananga, ni mwenyekiti wa Utume wa Fatima Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tuko katika shamra shamra na furaha ya kumpokea Mama Bikira Maria ndani ya Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tulianzia kule katika jimbo la Singida ambapo alitembezwa kwa siku 2. Baadaye tukampokea ile siku ya tarehe 8 ambapo tulipata taarifa ya mambo makuu ambayo yametokea katika jimbo kuu, jimbo la Singida. Lakini alipofika jimbo kuu, tetemeko itikisa kanisa na watu wote wakashangaa. Tukamshukuru Mungu kama ni alama ya uwepo wa mama wa Mungu katika jimbo letu. Kumbe tumeendelea kupata matokeo mazuri kwa watu wengi kujitokeza mabarabarani tunapopita kwenye maandamano, lakini kushiriki ibada mbalimbali na tunamzungusha Mama Bikira Maria kwenye dekania zetu za jimbo la Dodoma. Baada ya kanisa kuu tulienda katika kanisa lile la Kizota katika dekania, lakini mwitikio wa wanadodoma umekuwa ni mkubwa sana sana. Nafikiri kikubwa sana ni kwa sababu ya ujumbe wenyewe au kauli mbiu au nia ambayo mama anatembea nayo ya kuombea amani ya ulimwengu. Watu wote tunatindikiwa amani. Amani katika mioyo yetu, amani katika familia, amani katika jumuiya, amani katika kanisa letu na amani katika taifa letu la Tanzania. Kumbe niendelee kuwaasa na kuwaita watu wote ambao hawajasikia taarifa hizi za uwepo wa Mama Bikira Maria katika Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, wahakikishe wanakuja kulingana na matangazo na taarifa za ratiba mbalimbali tunazozitoa. Waje waongee na Mama Bikira Maria, tuje tumwambie kuhusu changamoto mbalimbali zinazotukabili, kwa sababu yeye ni mshenga wetu kwa Kristo Yesu, atayawasilisha. Tunashukuru pia wale ambao wamekuwa wakijitokeza mabarabarani kutushangilia, wengine wametoka mpaka kujipanga barabarani na ngoma. Tumesikiliza ngoma za Kigogo, tumesikiliza ngoma za kila aina. Watu wamekuja na matawi wakimshangilia Malkia wa mbingu na dunia akiwa ndani ya jimbo la Dodoma. Baada ya Dodoma, ninavyowaalika, hakikisheni mnakuja kwa sababu ikitapofika tarehe 19 Mama Bikira Maria atakabidhiwa katika Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Usije ukasema hatukukwambia. Johari Media amekuwa bega kwa bega na vyombo vyote vya kanisa vimekuwa bega kwa bega kuhakikisha vinaleta habari, vinakuletea habari ili uweze kuijua ratiba na uweze kupata msisimko wa matukio yanayoendelea katika hii ziara. Watu wametoa ushuhuda wa mambo makuu ambayo wameyapata. Watu wamepata amani kweli kabisa ya moyo, watu wamepata amani katika familia, na tunaendelea kweli kumkaribisha Mama Bikira Maria aje atujaze, atuombee kwa Mungu ili hatimaye sisi kila mmoja awe na amani na taifa letu la Tanzania liendelee kuwa na amani, kwa sababu Mama Bikira Maria anahusika zaidi sana na Tanzania. Baba wa taifa letu la Tanzania, nchi yetu ilipokuwa inapata uhuru, aliikabidhi chini ya ulinzi wa Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili. Lakini Mtakatifu Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili mwaka 91 aliikabidhi Tanzania nzima chini ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Ndiyo huyu mama ambaye sasa yuko kwenye ziara. Mama mwenye moyo safi ni mama yule aliyetokea Fatima, kwa sababu alitokea akiwa ameushikilia moyo wake mkononi, kwa sababu anatuhurumia sisi watoto wake, anahofia kwamba tusije tukashindwa kwenda mbinguni baada ya mwanaye Kristu kutulipia gharama ya kubwa kabisa, mateso, kifo cha aibu pale msalabani. Yuko mbinguni anatusubiri, tumkimbilie mama atuombee ili tuweze hatimaye Kukaa kwa Mungu milele. Mama Maria e, mama ae, nimekuchagua wewe, nimekuchagua Maria, nimekuchagua wewe, uniombee.